Habari yako. Donald Trump amekiita kivuko cha Hormuz kwa jina la kivuko cha Iran. Tunafahamu kile kivuko kinaitwa Strait of Hormuz. Donald Trump amekiita Strait of Iran. Na hii ni baada ya kuandika katika mtandao wake wa kijamii akitangazia dunia kwamba kile kivuko Iran wamekifungua. Siku ya jana Ijumaa, Iran walitangaza kufungua kivuko cha Hormuz baada ya Marekani kukubali kuiambia Israel iweke silaha chini kule Lebanon kusini. Lakini siku hii ya leo ya Jumamosi, Iran wametangaza wamekifunga tena. Hii ni kutokana na kwamba Israel baada ya kuweka silaha chini wakaipiga ambulance, kitendo kilichowakasirisha wa Iran. Leo wameamka asubuhi wakasema tumefunga tena kivuko cha Hormuz, na kuna habari zinaripoti tayari wameshashambulia meli moja iliyokiuka maagizo yao. Kwa hiyo mpaka sasa dunia imeshajua Iran wakiamka asubuhi wana mamlaka ya kusema leo tumefunga au tumefungua, na hakuna wa kuwafanya chochote. Kwa hiyo kivuko sasa hivi kimekuwa ni mali yao. Sasa kuhusiana na hili jina ambalo Donald Trump kaamua kuita kivuko cha Iran, la pengine mngejiuliza nani ambaye alikipa jina kivuko hiki cha Hormuz? Haya, sasa hapa narudi kukusimulia historia. Kwanza kabisa mimi ninaitwa Robin Recho kutoka Robin Media. Waswahili huwa tunasema mambo kwa ushahidi, basi nimekuletea ramani, twende kwa ushahidi. Hiyo ramani unavyoiona hapo ni ramani ya eneo la kivuko cha Hormuz. Kwa hilo eneo lote la bluu ndio maji ya bahari ya Hormuz. Kwa hiyo hapo ndo kwenye kivuko chenyewe. Alafu huko juu kwenye rangi ya pinki ndio nchi ya Iran ilipo. Sasa pale katika kivuko chenyewe cha Hormuz pale kuna visiwa pale katika maji yale ya kwenye kivuko cha Hormuz. Nimekionyeshea mshale wa kijani kisiwa ambacho kinaitwa Hormuz. Mmeona eh? Katika upande wa kulia kuna kisiwa hapo juu kinaitwa Hormuz, nimekionyeshea mshale wa kijani. Hicho ni kisiwa cha Iran, kinaitwa kisiwa cha Hormuz. Kwa hiyo hiki kivuko cha Hormuz kilipewa jina la kisiwa cha Iran kinachoitwa kisiwa cha Hormuz, yani Hormuz Island. Nimeshawahi kuwaelezea mara nyingi kwamba Wairan wao civilization kwao ilianza mapema sana. Tayari wao walishakuwa na maendeleo kabla ya mataifa mengi hapo Mashariki ya Kati. Iran wa Egypt pamoja na Babylon, maeneo ya pale Iraq, ndipo ambako kulikuwa kuna maendeleo kabla ya maeneo mengine mengi Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hawa watu tayari walishaanza mifumo mbalimbali ya biashara, serikali, unaona. Kwa hiyo biashara zao nyingi enzi hizo zamani zilikuwa zikifanyika sana katika kisiwa cha Hormuz, hicho kwenye mshale wa kijani. Mataifa mbalimbali yaliyokuwa wanapita hapo kufanya biashara, wengi wafanyabiashara walifikia hapo katika kisiwa cha Hormuz. Kutokana na kwamba wengi wakawa wanafikia hapo katika kisiwa cha Hormuz, na Wairani wao wengi pia walikuwa wako hapo katika kisiwa cha Hormuz kwa ajili ya mambo ya biashara, basi matokeo yake ikawa sasa hicho kivuko hapo ghafla tu watu wakaanza kukiita kivuko cha Hormuz, wakimaanisha kivuko cha kwenye kisiwa cha Hormuz. Mmenielewa? Ndio kikawa kinaendelea kuitwa kivuko cha Hormuz, kivuko cha Hormuz, na ndio Kiingereza mnasikia kinaitwa Strait of Hormuz. Kama tunavyoona hapo katika hayo maji ya kivukoni hapo kuna visiwa vingine, lakini sasa kisiwa hiki ndo kilikuwa maarufu kama nilivyosema, kwa sababu si mnakiona kimekaa kabisa hapo katika kivuko chenyewe, na kama nilivyosema watu wengi wakawa wanapendelea kukaa hapo kwa ajili ya biashara. Lakini pia sasa mmeona hivyo visiwa hivyo vilivyoko hapo katika hicho kivuko cha Hormuz. Hivyo visiwa sasa ndio vinavyompa nguvu sana Iran. Ndio maana akifunga kivuko hicho hakuna mtu atakuja kukifungua hata kama anajiita na jeshi namba moja duniani. Kwa sababu wao wako hapo hapo katika hayo maji, visiwa vyao viko hapo hapo. Kwa hiyo hapo hapo wameweka makombora na kila kitu. Ndio maana inakuwa ngumu sana wakifunga mtu kufungua. Nini maana ya Hormuz? Kama nilivyosema, hichi kisiwa cha Hormuz kilikuwa kina ndio kituo cha biashara zamani kwa Wairan na kwa wageni waliokuwa wanapita hapo. Kwa hiyo ni kisiwa ambacho kwa Wairan kilikuwa cha umuhimu sana. Na kipindi hicho nasema ilikuwa ni zamani, ni zamani kweli. Sasa Wairan kipindi hicho walikuwa bado hawajawa Waislamu, walikuwa na dini yao ya Zoroastrianism. Sasa wakawa kutokana na kwamba wamekithamini hichi kisiwa, wakaamua kama kukipa jina la uungu. Ndio maana wakawa wanakiita Hormuz Island, likiwa na maana au wakiwa wanahusisha na mungu wao wa dini yao ya Zoroastrianism ambaye huwa wanamuita Ahura Mazda.
Ndio mungu wao kwenye dini yao ya Zoroastrianism. Na kama nilivyosema, hii dini yao ipo mpaka leo, lakini sasa Wairani wengi kuanzia karne ya 7 walianza kuwa Waislamu. Kwa hiyo wenye dini yao ya Zoroastrianism bado wapo, lakini Waislamu ndio wamekuwa wengi. Sasa hii dini yao ya Zoroastrianism ilianza kusambazwa enzi hizo za kale, kabla hata Yesu hajazaliwa kuanza kusambaza Injili, kabla Mtume Muhammad hajazaliwa kuanza kueneza Uislamu. Na kwa hiyo maana yake ni kwamba kabla Qur'ani haijaandikwa na kabla Biblia ya Wayahudi haijaandikwa wala Biblia ya Wakristo ya Agano Jipya haijaandikwa, kabla hata Wakristo amini Wayahudi na wenyewe hawajaanza kueneza habari za Musa, Wairan tayari hii dini yao ya Zoroastrianism ilikuwa tayari imeshaenea na walikuwa wanahusisha maeneo yao na vitu vyao vingi na dini yao ya Zoroastrianism. Kwa hiyo eneo hili la Hormuz walilipa ukuu sana, kwa hiyo wakawa wanalihusisha na mungu wao Ahura Mazda. Ahura Mazda ndio mungu wa dini yao ya Zoroastrianism. Huyu ni mungu asiyeonekana, ni mungu asiyekuwa na taswira ya kimwili kama tulivyo sisi. Kwa hiyo ni mungu kama vile mungu wa Waislamu ambaye haonekani, kama vile mungu wa Wakristo ambaye haonekani. Kwa hiyo kabla Wayahudi, Wakristo na Waislamu hawajawa na nadharia ya mungu asiyeonekana, wao Wairani walikuwa ni tayari walikuwa na nadharia ya kumwabudu mungu mmoja asiyeonekana aliyeumba dunia na kila kitu, na walikuwa wanamuita au wanaendelea kumuita Ahura Mazda. Tunafahamu katika historia Wayahudi walipelekwa utumwani kule Babylon, wakaja kuokolewa na mfalme wa Iran Cyrus the Great, akawarudisha Israel na kuwajengea hekalu. Sasa kipindi ambacho Iran imeenda kutawala pale Israel, kuwatawala Wayahudi, Wayahudi walijifunza mambo mengi sana kwa Wairan. Na moja ya mambo aliyogundua ni kwamba Wairan wana dini yao ya Zoroastrianism na wana kitabu chao cha Avesta. Na kupitia kitabu cha Wairan, Wayahudi waligundua kwamba kitabu chao kimesimamisha Mungu asiyeonekana ambaye ni Ahura Mazda, lakini pia waligundua kwamba katika kitabu chao wamesimamisha nabii ambaye anaitwa Zoroaster, ambaye kwa mujibu wa Wairan alikuwa alishaongea na Mungu mlimani. Kwa hiyo Wayahudi nao walipokuwa wamesoma yote haya, nao wakaanza kuandika kitabu chao, nao wakamsimamisha nabii wao Musa, nao wakaandika kwamba aliongea na Mungu mlimani. Lakini pia Wayahudi nao wakagundua baada ya kuwa wanatawaliwa na hao wa Iran, wakagundua katika kitabu cha Wairan cha dini cha Avesta ndio kulikuwa kuna nadharia ya mbingu na Jehanam, yani pepo na Jehanam, hukumu ya kiyama, malaika na shetani. Umeona? Na wenyewe Wayahudi nao ikabidi walipoandika nao kitabu chao na dini yao, na wenyewe wakaweka hizi nadharia. Lakini kwanza walianza kuzisikia kwa Wairani walipoenda kuwatawala. Baada ya hapo karne ya 4 Wakristo nao wakaweka nadharia ya Mungu, Jehanam, kiama, malaika, shetani. Lakini pia baadaye Waarabu nao wakaja kusambaziwa habari za Jehanam na Mungu, alafu kuna malaika, kuna shetani, kuna mbingu, umeelewa? Yaani vitu hivyo ambavyo wengi tunavijua sasa leo hii. Lakini hizi nadharia hizi kabla ya Waislamu kujua, kabla ya Wakristo kujua, kabla ya Wayahudi kujua, Wairani wao katika dini yao ya Zoroastrianism wao walianza kusambaziana siku nyingi kupitia nabii wao Zoroaster juu ya hizi nadharia za kwamba kuna pepo na kuna Jehanam, kuna malaika na kuna shetani, alafu kuna siku ya kiyama. Walianza wao kusambaziwa katika dini yao ya Zoroastrianism kabla ya wengine wengi kujua katika Biblia na Quran. Turudi katika kivuko cha Hormuz. Kwa hiyo Donald Trump kukiita kivuko cha Iran hajakosea, kwa sababu kile kivuko kimepewa jina la kisiwa cha Iran. Kwa hiyo ni kivuko chao. Wazungu hao hao walikuwa wakipita pale wanakiita kivuko cha Hormuz, wakimaanisha kile kisiwa cha Iran, kwamba ni kivuko cha kisiwa cha Iran cha Hormuz. Na sasa hivi wazungu hao hao wataanza kukiita kivuko cha Iran, wakimaanisha ni kivuko cha nchi ya Iran, Strait of Iran. Kwa hiyo yote sawa. Mimi ninaitwa Robin Rachel kutoka Robin Media.